Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo Bwana ametupa sisi leo kama Jumapili njema machoni petu kufika kufanya ibada mahali hapa na sehemu zingine kote ambako wanafanya ibada makusanyiko kama haya. Neema ya Mungu imetufunika, imetusaidia. Maana wapo wengi ambao ni wenzetu, marafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu walitamani sana kushiriki ibada kama hizi ambazo leo tunazishiriki, lakini hawajapata hiyo neema. Sisi tunamtukuza Mungu kwa nafasi ambayo ametupa kwa ajili ya kusikiliza na kuyaona mapenzi yake yakiwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Nimshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri ya viongozi wa kanisani kunipa kibali kusimama leo na kwa ajili ya kuzungumza neno la Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Ni kushukuru wewe ambaye umefika leo kwenye ibada. Ni sehemu sahihi kufanya ibada, kaacha mambo yako kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Ni sehemu sahihi na Mungu anapenda tufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunataka tujifunze neno la Mungu asubuhi ya leo. Tujifunze neno la Mungu asubuhi ya leo. Kuishaomba kwa ajili ya neno. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, katibu wetu, kwa ajili ya maombi mazuri ya neno la Mungu mwenye nguvu. Na leo ni Mungu namshukuru sana kwa sababu amezungumza nami katika kujifunza neno lake. Usiache ibada, usiache ibada, usiache ibada. Ndio kichwa ambacho tutajifunza leo. Usiache ibada kwenye maisha yako yote, usiache ibada. Ndicho kichwa ambacho tutajifunza leo. Usiache ibada, usiache ibada. Mwingine anaweza kaandika usimwache Mungu. Mwingine unaweza kaandika usimwache Yesu. Whatever the case, chagua mwenyewe ambavyo wewe utaona inafaa, itapendeza machoni pako na utaona inakaa vizuri. Usiache ibada. Na katika extraction ya neno hili nimechukua katika kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari wa 67 mpaka 68 pale. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 mstari wa 67 mpaka 68 ndiyo message kuu ambako nimeipata mahali hapo, ambapo Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ninakushukuru Bwana kwa maana wewe ni mwema mno. Asante kwa ibada ya leo tena Mungu, maana umetupa neema sisi Mungu kujifunza neno lako Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Nami Mungu mjoli wako Yesu Kristo unayenitumia kama chombo Bwana, ninasimama Mungu mwenye nguvu Jehova na kutiisha fikra zangu zote, kwa maana katikati ya neno lako Mungu kuna uwepo na nguvu yako Yesu Kristo sio kwa ya kawaida. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, naomba mapenzi yako Bwana, hata asubuhi ya leo Mungu natamani tukuone ukifurika mahali hapa Bwana, maana tupo katikati ya ibada Mungu, nasi tumeazimu ndani ya mioyo yetu Bwana ya kwamba hatutaacha ibada kwenye maisha yetu. Twende wapi Bwana? Maana kwako kuna uzima. Twende wapi Bwana? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Maana kwako ndipo kuna makimbilio, maana kwako ndipo kuna msaada. Nasi Mungu asubuhi ya leo Bwana tunakiri na kusema tuache ibada katika jina lako Yesu Kristo. Na mimi ninaposimama Mungu kukuwakilisha wewe Yesu Kristo, ninatamani nitumie Jehova Chombo kiteule Bwana, itumie kama mteule Bwana, ninapoenda kuzungumza maneno yako katika jina lako Yesu Kristo. Na kila mtu aliyepo mahali hapa Bwana aelewe ni kwa nini tusiache ibada katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu mwenye uweza. Ninaita uwepo wako Bwana, ninaita nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina lako Yesu Kristo. Tukafunikwe na wingu zito mahali hapa kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza na Bwana wa utukufu, katika jina lako Bwana. Asante Mungu wa uweza na Mungu mwenye utukufu wa milele, maana uko mahali hapa Bwana, katika jina lako Yesu, kwa utukufu na pendo lako Yesu, katika jina la Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi na Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu, amen, amen. Katika Biblia ya Yohana sura ya 6 mstari wa 67 mpaka 68, Biblia imesema maneno mazuri ya Yesu akiwauliza wanafunzi na Petro, Simoni Petro akawa anaulizwa swali gumu, wanafunzi wale thenashara kuhusiana na mahusiano ya kukaa na Yesu. Halafu Petro anapata ujasiri, anasema maneno haya kwamba tuende wapi sisi, maana kwako ndipo kuna uzima. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu ndipo kuna uzima, kwa Yesu ndipo kuna pumziko. Hakuna sehemu nyingine ambayo ungeweza kwenda kuponea leo kwa mtu ambaye umeokoka na mtu ambaye umeingia leo kwenye ibada ya Bwana, ni kwa Yesu katika ibada ya Mungu, hakuna sehemu nyingine. Petro anasema maneno hayo, na Petro anazungumza kwa ujasiri kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna kama Yesu. Maana yake hakuna kama ibada ya leo tunayomfanyia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa Zaburi katika kitabu kile cha Zaburi 27 na mstari wa 4 amenisaidia kujua vizuri zaidi. 27 na ule mstari wa 4, Biblia inasema maneno haya. Biblia inazungumza hivi katika Zaburi 27 mstari wa 4 inasema maneno ya Mungu: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sina sehemu nyingine ya kwenda, nikae kwa Mungu aliye hai siku zote za wokovu wangu. Tangu nilipookoka nizidi kudumu kwenye uwepo wa Mungu siku zote za maisha yangu. Sitahesabu mabaya, sitahesabu mapito, nikae kwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba lazima wewe ambaye umeokoka utulie kwenye ibada ya Mungu, hakuna kutoka. Haijalishi mambo yanakuwaje, lazima ukae kwa Mungu siku zote za maisha yako, katika jina la Bwana. Biblia imezungumza maneno mazuri sana, siku zote za maisha yetu tutulie nyumbani mwa Bwana. Sasa tuangalie maana ya ibada, maana ya ibada, maana ya ibada. Na tukielewa kwa nini ibada katika utumishi na katika wokovu wetu, kwa nini utengenezwe na ibada maisha yetu, kwa nini yatengenezwe na ibada, na kwa nini tukusanyike tufanye ibada mahali hapa, na kwa nini kwa majumbani tufanye ibada. Tukielewa hapa tutapata raha sana kwenye wokovu wetu, na wakati mwingine tutafanya mambo ya Mungu bila hata kuwa na huzuni, bila hata kuwa na shaka, kwa sababu tutajua tuko mahali sahihi. Kwa hiyo lazima uelewe, ifike muda uelewe ya kwamba maisha yetu yote yamezungukwa na ibada. Tangu tulipookoka mpaka leo tulipo, maisha yetu yote yamezungukwa na ibada. Namshukuru Mungu aliyenipa hizi tafsiri. Zipo tafsiri kama mbili za ibada, ni nzuri tu, na Zenyewe kama zinafanana. Tafsiri ya kwanza inasema ibada, unapofanya ibada, maana yake unapofanya ibada, nazungumzia sasa katika ibada, kwa sababu unaweza ukasema kuna aina mbili za ibada, ibada ya shetani na ibada ya Mungu wetu aliye hai. Mimi nipo katika upande wa Mungu wetu aliye hai, na ni vizuri nikakuelekeza haya maneno. Ukiyaelewa vizuri, utaendelea kudumu kwa Mungu wako, Mungu mwenye nguvu aliye hai. Ibada ni mahali ambapo uungu na ubinadamu unakutana pamoja, the divinity and humanity inakutana pamoja. Ibada ni mahali ambapo uungu na ubinadamu lazima umiti, lazima ukutane. Palipo na ibada lazima kuna Mungu. Palipo unapofanya ibada lazima uwepo wa Mungu uwepo mahali pale ulipo kwa ajili ya hiyo ibada yako. Lazima divinity and humanity zimiti pamoja katika kumtumikia Bwana. Mathayo 28 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Biblia imesema maneno yale. Mathayo 18 mstari wa 20 imezungumza maneno mazuri ya Bwana Yesu Kristo. Lazima ujue kwamba wewe unapokuja mahali hapa lazima ukutane na Mungu. Usipokutana na Mungu utakuwa umepoteza muda. Na sisi tunajisikia vizuri kwa sababu tangu tumeanza ibada tunaendelea kumuona Mungu, tunaendelea kuona uwepo wa Bwana. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba katikati ya ibada lazima uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi. Huyu mwandishi Mathayo ameandika katika kitabu chake wiki ile sura ya 18 mstari wa 20, maneno mazuri ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Imesema kwa neno, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Bwana, maana wamekusanyika kufanya ibada, na yeye anayefanyiwa ibada yupo katikati yetu mahali hapa. Lazima tuhakikishe tunapoacha mambo yetu kuja kufanya ibada hadi Mungu anashuka na anatuhudumia. Tusipoona uwepo wa Bwana hapo tutakuwa tumepoteza muda. Tusipoona uwepo wa Mungu tutakuwa tumeluzi time, heri tungeendelea na mambo mengine tukaacha ibada. Lakini kwa sababu tumekuja kufanya ibada na Mungu akakutana na sisi, lazima tujue tunapofika mahali hapa tukafanya ibada, tukafanya michango, tukafanya sadaka, tukafanya sifa, lazima tuelewe katikati ya hizo ibada Mungu yupo ameshuka. Na tukisha kujua hivyo, lazima tujue Mungu anatutia nguvu na tunaendelea salama katika wokovu wetu. Yesu amezungumza maneno haya, tunapokutana hivi, tunapoacha mambo yetu, unapoacha mambo yako, unalazimisha ibada. Unapokutana na familia yako kwa ajili ya ibada, lazima ujue kwamba katikati ya hiyo ibada Yesu anashuka, na uwepo wa Mungu unaposhuka pale unakutia nguvu na unapata raha kwenye wokovu wako. Usipojua hivyo, maana yake hakuna ibada na utapata shida mno kwenye wokovu. Ndio maana tunaona watu wanakata tamaa, watu wanavunjika mioyo kwa sababu wanafanya ibada, Mungu hayupo. Maana yake pale hakuna ibada, ni kama wanaigiza tu. Lakini katikati ya ibada lazima Yesu ashuke katika jina la Bwana. Karabashikata. Lazima tujue kwamba Mungu anashuka kwenye uwepo wa ibada. Usipojua hivyo, maana yake hakuna ibada. Jamani, Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue, watumishi wa Mungu, tunapokuja mahali hapa, tunapofanya ibada, Mungu anakutana na sisi, na hili sisi natambua ya kwamba mahali hapo FPCT Mlimani kuna wageni wangu wateule wa Mungu aliye hai wanafanya ibada. Kwa hiyo sehemu the divinity and humanity zinakutana pamoja, na tujifunze ili kuelewa ya kwamba unapofika mahali fulani na unafanya ibada halafu sitokee mguso wowote ule, tujifunze kutambua ya kwamba pale hakukuwa na Mungu pale. Lazima ujue, mtu ambaye umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, unajua tu, unaelewa pale kuna maigizo, hakuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ndio maana kubwa zaidi unapofanya ibada. Sisi tunamfanyia ibada Mungu, kwa hiyo lazima tufanye kikao na yeye kila wakati, hata wakati Unapotoa matoleo lazima ujue unafanya kikao na Mungu wa majeshi aliye hai. Tafsiri nyingine ya pili ambayo ni nzuri tunaweza tukaitumia katika maisha yetu. Tafsiri nyingine ya pili ambayo ni nzuri tunaweza tukaitumia katika maisha yetu inasema ni mahali pa makimbilio kwa wateule wa Mungu. Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia tukapona, ni ibadani. Hakuna sehemu nyingine. Ndio maana tunahubiri injili kule, tukiwahubiri injili wenzetu tunawakaribisha waje ibadani katika shida zao zote, ili kupata msaada zaidi. Wafike ibadani, Mungu akutane nao. Hakuna sehemu nyingine ambayo Mungu ataachilia uwepo wake ila katika ibada. Na hata unapokuwa mwenyewe unafanya ibada pale na moyo wako, lazima ujue ya kwamba pale Mungu anashuka, umekimbilia na Mungu anaachilia uwepo wake. Lazima ujue hilo ya kwamba katikati ya ibada ndipo tunapokimbilia kwenda kumwona Mungu na tunakutana naye anatusaidia katika mambo yetu. Ndio maana katika ibada kuna madhabahu ambayo hiyo madhabahu ndipo Mungu mwenyewe anashuka, anaendelea kukusikiliza katika shida zako. Haleluya! Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni makimbilio kwa wateule wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Zaburi 46 tunaijua sana ile Zaburi 46:1. Ibada, ibada. Zaburi ile 46:1 imesema haya maneno, imezungumza maneno, imezungumza maneno, imezungumza kwa dimension ya mbali sana, kukimbilia kufika ibadani, kufanya ibada. Hakuna msaada mwingine ambao tungeupata ila tunakimbilia kwa Mungu. Kwa hiyo unapokimbilia kwa Mungu unafanya ibada na Mungu anakusaidia. Zaburi ile tena imesema vizuri, Zaburi 31:1 imezungumza kwa habari ya hapa makimbilio ni sehemu ya kumfanyia Mungu ibada. Ili wewe ukiwa na shida, unapofika kanisani lazima ujue kwamba pale kanisani, pale ibadani, unapolazimisha nyumbani kwako ufanye ibada, pale unapoamua kufanya ibada, maana yake unakimbilia kwa Mungu. Ndio maana tunakuwa na prayer points, mahitaji yetu mbalimbali kwa ajili ya kumfanyia Mungu atusaidie katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hata katika maombi yako unapolazimisha kwa ajili ya kufanya ibada, lazima ujue sio sehemu nyingine, ni kwa Mungu aliye hai, ili akusaidie katika mahitaji yako, hata kama ingelikuwa ni shida ya aina gani. Na huyu Mungu ninayemzungumza, Mungu wa ibada, ni Mungu wa ajabu mno. Shida yoyote ile unakimbilia kwake na anakutana na wewe na anakusaidia katika jina la Bwana. Imezungumza maneno hayo, imezungumza vizuri, imezungumza vizuri. Katika pia Waebrania 4:16 imesema hizi tafsiri, mahali pa makimbilio kwa wateule wa Mungu, mahali pa makimbilio kwa wateule wa Mungu. Na tukielewa hii, kwa nini ibada, tukielewa, wengi sana wamechukulia mazoea katika ibada za Mungu, na wengi na makanisa mengi na Wakristo wengi ambao wameamua kuokoka, imefika muda wakasahau ibada, wakawa wanachukulia mazoea. It's just kama wanapoteza muda, anafika ibadani ametulia, alafu yupo katika mazoea. Tujifunza hapo mbeleni, tutaona viambaza ambavyo vinazuia kukutana na Mungu katika ibada. Utaona watu wengi wamekuwa na mazoea. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapofika kwa Mungu ujue ya kwamba nimeenda kwa makimbilio, nimeenda katika kimbilio langu la kupata msaada. Kitu chochote kile ambacho umekibeba kwenye maisha yako, na Mungu anakusaidia katika jina la Bwana. Kwa hiyo lazima uyajue haya, maisha yetu yote yametengenezwa na ibada. Na hata kabla hatujaokoka, mimi ninakumbuka kabla sijaokoka, maisha yetu yote hutengenezwa na ibada. Na inategemea ni ibada ya aina gani ambayo maisha yako yamekutengeneza. Kwa hiyo lazima ujue maisha yako yote, iwe ni wapi, iwe unafanya kazi, iwe unafanya sehemu gani. Nakumbuka na ninafahamu hizi habari za Danieli wakati hapo kule Babeli, anakumbuka kumfanyia Yote yametengenezwa na ibada. Haijalishi mazingira, haichagui mazingira, haichagui mazingira, haichagui mahali popote pale. Hakuna kujitia moyo kwamba hapa mahali nisingeweza kumfanyia Mungu ibada. No, ni sehemu yote. Lazima ujue maisha yametengenezwa na ibada. Usipoelewa hivyo utapata shida na huwezi kuendelea kufika mbali katika wokovu wako, utapata shida sana. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, katika Zaburi 27 tumesoma ile nne, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yangu. Nani ambaye angeweza kunitoa? Paulo anazungumza maneno haya kwamba ni nani ambaye angeweza kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida na njaa, magonjwa? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya upendo wa Mungu, katikati ya ibada za Mungu ndipo kuna msaada. Na Petro anasema haya maneno, anamwambia Yesu, kwako ndipo kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambayo ungeweza kwenda kuponea wewe uliyeokoka, ni ibada. Katika zile amri 10 za Torati ya Musa, katika zile amri 10 za Torati ya Musa ambazo ukizigawa katika makundi mawili, kwa jinsi ambavyo waandishi wa Biblia wanatusaidia, ukizigawa katika makundi mawili, kundi la kwanza ile amri ya kwanza mpaka ya nne ambayo inatoa mahusiano ya sisi na Mungu. Amri zote hizo ya kwanza mpaka ya nne, kila amri inazungumzia ibada, kila amri inazungumzia ibada. Ukisoma pale utaelewa vizuri sana. Ukisoma pale lazima kila amri pale inagusa ibada. Kwa hiyo lazima ujue maisha yetu yanazungukwa na ibada kila engo, na ukielewa hili hautafanya dhambi. Ukiona mwogopa kiongozi ya kwamba kiongozi hanioni hapa, naweza nikafanya tu dhambi kwa sababu katibu hanioni, kwa sababu mchungaji hanioni. Hapana, jua ya kwamba maisha yako yote yamezungukwa na ibada. Kwa sababu yamezungukwa na ibada, maana yake Mungu yupo katikati yako na anakutazama na unaendelea kutembea naye katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amri ya kwanza mpaka ya nne, wengi tunazifahamu hizo amri, wengi tunazijua hizo, usiabudu miungu mingine, hiyo ni ibada. Wengi tunazifahamu hizo amri zote, tukizisoma pale utazielewa. Kila amri inazungumzia maisha ya ibada, maisha ya ibada, maisha ya ibada, maisha ya ibada, tofauti na zile amri ambazo zingine zimekuja kuzungumzia mahusiano yetu sisi kwa sisi, kuanzia ile amri ya tano mpaka ya 10, mahusiano yetu sisi kwa sisi. Kwa hiyo Mungu anatupa mwanga wa kuanza kuona picha ya ibada, tukianza kutengeneza mahusiano yake na sisi kwanza, halafu tunakuja kutengeneza sisi kwa sisi. Ndio maana kanisa la kwanza linakuja kukopi yale ambayo Mungu ameyazungumza, linaishi kwa pamoja, linafanya ibada, na hakuna sehemu ambayo wangeweza kufanya kwa kujitenga wale ndugu wakina Petro, wale mitume ambao walifanya kanisa la kwanza. Kwa hiyo lazima ujue maisha yetu yote yametengenezwa na ibada, na katikati ya ibada ndipo kuna Mungu. Kwa hiyo hakuna sehemu, ukiacha ibada umemwacha Mungu. Ukiacha ibada umemwacha Mungu, uko mbali na Mungu. Ukiacha ibada unamwacha Mungu. Ukiacha ibada uko mbali na Mungu na utapata shida kwenye maisha yako. Na tunashauriwa sana, tunasisitizwa mno sisi ambao tumeokoka, tuendelee kuzishika ibada, kuishika ibada, manake ni Mungu. Hakuna sehemu nyingine ambayo ungeweza kwenda kupona katika jina la Bwana, ila ni ibada ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima ujue kwenye maisha yetu haya, iwe ni wapi, na haichagui mazingira watumishi. Mwana wa Mungu haichagui mazingira ya kumtumikia Bwana. Ninajifunza kwa wenzetu wale ambao wanafanya kazi, kaka yetu Shedrack kule jeshini kule, wao haichagui mazingira. Unaweza kuwa katika kozi, lakini kwa mtu ambaye ameokoka na amemaanisha akaendelea kudumu pale, unakuta wengine wanajitia moyo ya kwamba mazingira yanabadilika. Hapana, Mungu hachagui mazingira. Mahali popote pale ambapo ulipo, hata upo katika mateso mengi, hauwezi ukafanana na wale ndugu ambao mpaka mfalme anatoa amri ya kuwatupa katikati ya tanuru la moto, lakini wanasimama kumfanyia ibada. Haijalishi vitisho na mazingira, wanamfanyia ibada kwenye maisha yao.
Yake inakuwa ni ibada, haichagui mazingira. Hata kama tupo chini ya himaya ya mtu, lakini tunajua tutafanya ibada na tutakutana na Mungu na tutamwona Mungu kwenye maisha yetu. Hata kama wazazi hawataki, tutajua tunafanya ibada na tutamwona Mungu kwenye maisha yetu akitusaidia. Hii haichagui mazingira. Na hapa lazima uelewe ya kwamba Mungu anayetoa ibada ndiye Mungu aliyekuchagua umfanyie ile ibada. Asingelikuwa ni Mungu angekuacha ukapotea mbali. Na mkumbuka Bwana ambaye yeye anatuokoa kutoka mbali kule tulikokataliwa, lakini Mungu anatusogeza, anatuambia wanangu, nifanyieni ibada. Na Yesu ametusaidia. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda. Kwa nini? Kwa sababu tukimfanyia ibada Mungu, Mungu anashuka anatembea na sisi, na wala hata tusiogope, na wala hata tusipate shaka mno, kwa sababu yupo Mungu ambaye yeye anatembea na sisi, ambaye yeye anatusaidia, ambaye yeye anatufariji, ambaye yeye ndiye ibada. Tunampa Mungu heshima, tunatembea na yeye kwenye maisha yetu, wala kuangalia mazingira tusingeweza kabisa, kwa sababu yupo Mungu anayesimama, anayetusaidia. Na leo tuko hivi tulivyo kwa sababu ya Mungu. Sikiliza nikwambie, unapofika ibadani jifunze kukutana na Bwana, maana Mungu amesema pale ambapo unapofanya ibada, yeye anakutana na wewe na anakusaidia katika mambo yako. Ukielewa hili, hata kama ungekuwa na shida ya aina gani, Mungu anaposhuka kwenye ibada lazima akusaidie, kwa sababu anaheshimu mno ibada, kwa sababu anaheshimu mno ibada. Ni kikao nyeti sana tunapofanya ibada, Mungu anaachilia uwezo na nguvu, na mambo yetu tunaona yanaendelea kwa sababu ya ibada katika jina la Bwana. Kwa hiyo lazima tujifunze katika haya mambo, tukielewa hatutatoka ibadani. Hakuna mtu ambaye angeweza kuleta maneno leo akakutoa mahali ulipo ukaacha ibada. Lazima ujue mahali ulipo ni sahihi sana, mahali ulipo ni pazuri mno, na wengi hawaijui hii neno. Mahali ulipo ni pazuri sana, hakuna sehemu nyingine. Na tumeruhusu imani na kupungukiwa sana na imani, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatujavichukulia maanani katika ibada. Na nikwambie, katika ibada ndiyo sehemu pekee ambayo itaamua kubadilisha hatima na historia ya maisha yako. Hakuna sehemu nyingine ambayo utafanya ikabadilisha historia na maisha yako yakabadilika kwa mtu uliyeokoka. Katika ibada, hata yule ambaye hajaokoka lazima kuwe na backup ya kumsaidia kubadilisha historia ya maisha yake. Kwa hiyo lazima ujue kwenye ibada ndipo Mungu anatoa uamuzi wa kukubadilisha, ndipo Mungu anatoa jamani uamuzi wa kukubadilisha mahali ulipo, na unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Leo tuko mahali hapa na tunafanya kazi ya Mungu. Hata watu ambao wangesema ya kwamba tunapoteza muda, hatupotezi muda jamani, tunakuja kumfanyia Mungu ibada, na Mungu tunamuona kwenye maisha yetu, anahusika na sisi, anatubadilisha. Kwa hiyo lazima ujue hatumuoni Mungu kwa sababu vipo vitu ambavyo vimetufarakanisha na Mungu wetu. Na mara nyingi tumekuwa wengi na kundi kubwa la kanisa la leo, wengi wanapoteza muda makanisani kwa sababu wamejitenga na uso wa Mungu, maanake wamejitenga na ibada ya Bwana. Kwa hiyo ukijitenga na ibada ya Mungu, pale katikati hakuna Mungu, pale katikati hakuna Mungu. Leo wamezuka manabii wa uongo na wameteka wengi tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vilipungua ambavyo shetani alipokuja kuona vitu vile vya Mungu vimetoka, akapandikiza vya kwake. Kwa hiyo akaibadilisha ile ibada ikawa ni ya shetani, na kwa sababu shetani naye ana nguvu, akawavuta wengi wakaambatana na wale watu. Kwa hiyo nataka nikwambie, sisi ambao tuko kwa Mungu tupo mahali sahihi, na wala tusiluzi imani ya kumshika Yesu wetu, tukaendelea naye kwenye wokovu wetu. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi sitajuta kamwe kwa sababu ya ibada. Mimi nimeokoka na ninamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo ninatamani Mungu aendelee kunisaidia. Haijalishi circumstances na maisha ambayo tunaweza kuyapitia, lazima tujue ya kwamba kuna wakati ambao Mungu atatusaidia kufikia katika imani fulani. Lazima tupitie njia fulani kwa ajili ya kutengeneza mahusiano, the front. Mahusiano bora ya ibada lazima yatengenezwe katika imani.
Jina la Bwana. Lazima ujue maneno kama haya. Kuna vitu vichache ambavyo watu wanaruhusu na wanapoteza kabisa ule uwepo wa Mungu kwenye ibada. Viambaza au vizuizi vinavyotusababisha tusimuone Mungu katika ibada zetu. Vipo vizuizi, vipo viambaza ambavyo vinatufanya tusimuone Mungu kwenye ibada zetu. Wapo wengi ambao wamefanya kwa mazoea na hawajamuona Mungu kwenye maisha yao. Wanafanya ibada lakini bado Mungu hajifunui. Vipo vitu vingi na nataka nikutajie vitu vichache tu kwa leo. Vingelikuwepo ni vingi, tungeweza kuvitaja zaidi, na atengeneze maisha yetu katika ibada. Naomba unisikilize vizuri kabisa. Na leo ukija kuelewa haya maneno yatakusaidia mno kwenye maisha yako. Cha kwanza, kukosekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hicho ni kitu kikubwa mno. Hicho ni kitu kikubwa tunataka tukielewe. Ikikosekana nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa nyumbani kwako, wewe uliyeokoka, hata hapa kanisani hakuna ibada. Hakuna ibada. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye Mungu, ndiye Mungu. Kwa hiyo ikikosekana hii nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna ibada hapo. Utakuwa unajidanganya bure. Lazima ujue haya mambo. Ikikosekana nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake Mungu hayupo. Kwa nini nasema hivyo hayupo? Kwa mujibu wa Biblia, Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 imesema wazi, Mungu ni roho, na waabuduo wanapaswa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu akitoka, maana yake Mungu hayupo na hakuna ibada itakayoendelea. Utaendelea kwa kuabudu katika mazoea na usimuone Mungu katikati ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu ibada itakuwa imeshabadilika kabisa, na wewe utaona kwamba ni ibada iko vizuri, kumbe iko mbali, imeshabadilika. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ibada hayupo. Uko peke yako unafanya ibada, uko peke yako, mwenye ibada hayupo. Manake hakuna ibada mahali hapo. Na uelewe ya kwamba, na niseme kwamba nimesema leo kumekuwa na mambo mengi, na sisi wenyewe ni mashahidi, tunaelewa, tunajua huko, tunaangalia makanisa mengi ambayo yamekuwa na manabii wa uongo, kwa sababu chanzo chake ni hapa. Roho Mtakatifu akitoka kama kanisani hapa, kinachofanyika ile ibada inabadilisha, inakuwa dini, inakuwa dini, hakuna nguvu ya Mungu pale, inakuwa ni dini, hakuna uwepo wa Mungu. Yaani kama ni FPCT itaitwa tu FPCT, hakuna nguvu ya Mungu pale, hakuna nguvu ya Mungu pale, yaani inakuwa ni dini. Ndio maana mimi nakumbuka watu fulani ambao wapo katika dini yao wenyewe, maisha yao katika kiroho hayabadiliki, yako pale, wanafanya dhambi kama kawaida, kwa sababu wapo katika dini, hawapo katika ile nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hakuna ibada pale, ni kama desturi tu. Kwa hiyo lazima ujue Roho Mtakatifu akipungua kanisani, yanabadilika, inafanyika kuwa dini, na hatutamuona Mungu kama leo sisi wa FPCT itakuwa ni dini. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tupo katikati ya ibada na tunamuona Mungu na tunatembea na Bwana, tunaendelea kuhubiria watu na wanaokoka tunawakaribisha waje wapate usalama kwenye maisha ya ibada. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba Roho Mtakatifu anapotoka inabaki dini. Lakini Mungu anapokuwepo mahali hapo ndipo kuna ibada na uwepo wake. Kwa hiyo lazima ujue maneno hayo. Ni vizuri zaidi kanisa ikaendelea kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tunaposema kujazwa, kuna tofauti ya kujazwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Tunampokea Roho Mtakatifu mara moja, tunajazwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu ya kuendeleza ili ibada iendelee na ichukue maisha yetu sana. Lazima tuelewe ya kwamba kila siku na kila wakati huyu Roho lazima atujaze, atujaze, lazima tujazwe, lazima tujazwe. Tulipokea mara moja, lakini sasa tunatakiwa kujazwa kila wakati. Tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunaifanya ibada inachukua maisha yetu, na wala hatutatoka mahali tulipo, tutaendelea kumwona Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia kudumu mahali ulipo. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwa na nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu akaja kukuambia na kukudanganya utoke mahali ulipo ukaacha ibada. Never, kwa Kila wakati tunabatizwa, tunabatizwa, maanake tunafanywa kuwa wapya kila wakati, kila wakati, na hii itakusaidia kukwepa mazingira, kwa sababu Mungu ni wa mazingira. Mungu anaangalia every time, anaendana na mazingira. Mungu wetu utaona hapo mbele, lazima ujue. Usipojua haya, Roho Mtakatifu akiwa mbali na wewe, utapata shida kwenye maisha ya ibada zako. Kwa hiyo lazima ibada zetu, tunaomba Mungu atusaidie sana, ibada zetu sisi wa Pentekoste tuendelee kukaa katika uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu endelee kutujaza ili tuendelee kumwona, tuendelee. Hakuna kitu ambacho kiweza kukutia moyo kuifikia safari ya mbinguni ila ni Roho Mtakatifu itakusaidia kukutengenezea mazingira ya wewe kumwona Mungu katika maisha ya milele, kama Petro anavyosema katika maneno yale tuliyoyasoma. Kwa hiyo vipo ambavyo ni vizuizi. Nguvu ya Mungu ikikosekana, Roho Mtakatifu akikosekana katika kanisa, hakuna ibada, utapoteza muda bure. Bora ungeendelea na mambo yako. Kama Roho Mtakatifu hakuna ibada, hakuna ibada. Na ndio maana tunashauriwa tufanye maandalizi. Utaona hapo, lazima ujue hata katika ibada lazima ujue mahali hapa. Ndio maana kuna praise wanakuja kufanya mazoezi ili kuitengeneza ibada ikutane na Mungu. Hakuna, sio kumzoea Mungu. Utaona hapa ambayo ni kipengele cha pili hiki, kiambaza cha pili, mazoea. Unapokuwa na mazoea kwenye kazi ya Mungu, unapokuwa na mazoea kwenye nyumba ya Mungu, hata huko nyumbani kwako unapokuwa na mazoea, hauwezi ukamwona Mungu hata siku moja. Unapokuwa na mazoea, unapokuwa na mazoea katika kazi ya Mungu, hauwezi ukamwona Mungu aliye hai. Kwenye maisha yako utaendelea kupata shida mno. Kwa nini? Kwa sababu umeendelea kumzoea Mungu wa ibada, halafu Mungu akajitenga mbali na uso wako. Kwa hiyo lazima ujue yapo ambayo mazoea. Leo tunaona baadhi ya watu wanamzoea Mungu kwenye ibada, hawakutani na Mungu, wanapata shida mno, na shetani anampenya wa kuwatumia, anawatoa, anawatenga mbali na katika ibada. Na hii ujue kabisa kwamba hii ipo katika mtu mmoja mmoja katika kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Na ni kwa nini ukutane na Mungu, fanye ibada? Ninazungumza na kanisa zima, lakini acha nizungumze na wewe mtu mmoja, ya kwamba lazima ifikie muda usije ukamchukulia Mungu wa mazoea katika ibada zake. Utaluzi vitu vingi ambavyo ni vya thamani. Nimekuja kueleza hata jana wakati ninamwomba Mungu, nikawa natafakari vitu vingi ambavyo nimevipoteza kwa sababu kuna wakati ilifika muda nikawa namzoea Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu sio wa mazoea, na tuelewe katika jina la Bwana. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunapofanya ibada tufanye ibada bila kumzoea Mungu wetu ili tumuone Bwana. Na hivi vitu yani ni maadui makubwa mno. Ukizungumza dhambi, ukizungumza dhambi maana yake ile, ukizungumza dhambi ni adui mkubwa mno wa utakatifu. Kwa hiyo lazima uelewe, na huyu tunayezungumza ni mtakatifu, ndiye Mungu mwenyewe wa ibada. Kwa hiyo ukiwa na dhambi hautakutana na Mungu kamwe kwenye maisha yako. Utaendelea kujitia moyo ya kwamba yupo una Mungu, lakini kumbe Mungu ameshakuacha mbali. Na ninasema leo Mungu atusaidie kabisa tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, sio kanisa kwa ujumla, mtu mmoja mmoja ambaye wewe utachukua nafasi leo ukiamua ya kwamba mimi acha niendelee kumwona Bwana kwenye maisha yangu. Ni uamuzi wa mtu mmoja, na ndio maana tunapokuwa tunaokoka huwa tunaulizwa maneno haya kwamba fanya uamuzi peke yako, usimsikilize mtu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya maamuzi mwenyewe inakusaidia ile kutengeneza mahusiano. Mungu sio wa kundi jamani. Mungu anatusaidia tu kufanya hivi kusanyiko hivi ni desturi tu za kuja kukutana, hivi ni desturi tu kama Biblia ilivyosema. Tusiache kuona makusanyiko kama ilivyo desturi ya watu wa mataifa. Kwa hiyo tunapokutana hapa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuje tuishi kama shirika ili Mungu aweze kukutana na sisi kwa wepesi. Kutakuwa na nyimbo, kutakuwa na mahubiri, kutakuwa na changizo. Kwa hiyo katika hizo ibada zote lazima Mungu atapenya. Wewe ufanye toba ya kweli, fanya toba ya kweli, Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue yapo mambo mengi ambayo ningeweza kuzungumza, vipo viambaza vingi Ambavyo tungeweza kuviona leo, ambavyo Mungu amenisaidia kuvijua kwa habari ya ibada ya leo. Lakini niache nikwambie, sikiliza haya maneno, ukiyashika yatakusaidia mno kwenye maisha yako. Sasa ili ukutane na Mungu katika ibada, yapo mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tutembee nayo kwenye maisha yetu ya wokovu wa kila siku. Na hapa nikifika ninajisikia raha sana, kwa sababu ninatamani niendelee kumshika Mungu kwenye maisha yangu. Haijalishi mabadiliko ya mazingira, haijalishi kupitia nini, haijalishi kusemwa nini. Na wengi mnaelewa na mnajua, wakati unapokuwa unaokoka, marafiki wako wale wazuri unaowapenda, wengine wanakugeuzia kibao na kukusema vibaya. Kwa hiyo hiyo siache ile ibada ya wokovu. Yapo mambo ambayo ni msingi na ni muhimu sana, usije ukatoka kwenye ibada ulionayo. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo leo ningekuelekeza ukavijua, vitakusaidia wala usirudi nyuma. Cha kwanza kabisa, lazima ukumbuke ni wapi Mungu amekutoa. Lazima ukumbuke ni wapi Mungu amekutoa. Lazima ukumbuke ni wapi Mungu amekutoa. Lazima ujue ni kwamba kuna mahali Mungu alinichukua. Wengine mmekuja ni wagonjwa, leo mmefika ibadani, Mungu amekutana na nyie, amewaponya. Imefika muda mmemsahau Mungu. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, lazima ujue ya kwamba kuna mahali ulitoka ukiwa umepigwa na shida, kuna mahali ulitoka ukiwa umechoka, lakini ulipofika kwa Bwana ukaendelea kumshika Mungu, ikafika mahali ukasahau ibada. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, leo nataka nikuite kwa jina la Bwana wangu Mungu mwenye nguvu. Lazima ukumbuke kuna mahali Mungu alinitoa. Nilikuwa siwezi, nilikuwa nimefungwa, nilikuwa na magonjwa, lakini niko salama. Lakini ujue, lazima ujue ya kwamba nimemwacha Bwana ni kwa sababu ya mambo yaliyoingilia, na kwa sababu Mungu ananikumbusha ni wapi amenitoa, lazima nirejee. Nampenda yule ambaye yule mwana mpotevu ameenda mbali, akajitenga na ibada ya nyumbani. Alipokuwepo kule akatapanya mali zake, alafu baadaye akajuta. Alipojuta mno, alikumbuka ni wapi alipotoka, akaamua kurudi kurejea tena katika ibada. Sikiliza nikwambie, lazima uelewe kuna mahali Mungu amekutoa. Usipoelewa ya kwamba kuna mahali Mungu alinichukua, hautafanya ibada. Sikiliza nikwambie, lazima ibada iambatane na ushuhuda, na ushuhuda ukisimama ndiyo nguzo ya kufanya kuendelea kumtumikia Bwana. Na asubuhi ya leo ninatamani Mungu na ninamuita Bwana atukumbushe ni wapi tulikotoka, ili tuendelee kukaa katika ibada ya Mungu katika jina la Bwana. Katika ile Torati imesema vizuri, katika ile Torati 8:11-20, 8:11 mpaka 20 imesema vizuri kabisa, usipoelewa ni wapi ambako Mungu amekutoa, hauwezi ukafanya ibada. Anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wakumbuke ni wapi nilipo watoa. Kwa hiyo Mungu anaamua kufunguka kuwaambia wale wana wa Israeli lazima wakumbuke ni wapi niliwalisha, niliwavisha nguo, lakini leo wananisahau, wanafanya ibada ya sanamu, wanaiacha ibada yangu. Kwa hiyo Mungu anawakumbusha, na Torati inatusaidia kuyajua haya maneno ya kwamba tujihadhari sana tusije tukajitenga na ule upendo wa Mungu aliyotuokoa kwenye maisha yetu. Na leo tuko hai kwa sababu ya Mungu. Wapo wengi ambao wanayatamani hayo maisha yako, lakini wewe imefika muda ukamzoea Mungu, ukaiacha ibada. Ninakuita leo kwa jina la Bwana wa majeshi, lazima turejee tena na tufanye upya. Ninamuita Baba atusaidie kwenye maisha yetu, tuelewe ya kwamba Tulichoka, tuliugua, wengine waliumwa sana, wengine walifungwa, wengine walitemewa mate, wengine walichukiwa, wengine walitengwa, lakini leo yupo Baba aliyewaita kwenye ibada. Wengine wamekuja wakasahau ibada, wakasahau kule ambako Mungu amewatoa. Leo ninataka nikwambie, sikiliza mwana wa Bwana, hatuwezi kupona bila kukumbuka ni wapi ambapo Mungu ametutoa. Ni mahali mbali ambapo Bwana ametuchukua. Kuna mahali ambako Mungu ametuchukua. Kuna mahali ambako Bwana ametuchukua. Kuna mahali ambako Mungu ametuchukua. Mungu ameniambia leo nikwambie haya maneno, ukumbuke ya kwamba kuna mahali ambako Mungu wa majeshi amekutoa. Sikiliza nikwambie, ulikuwa hauwezi, ulikuwa ni maskini wa kutupwa, lakini leo umefika ibadani ukamsahau Bwana, ukasahau kule ambako Mungu amekutoa. Leo ninakuita tena kwa jina la Bwana. Ipo neema ya Bwana ambayo yeye amesema tukikaribia kiti cha enzi, maana hapo ndipo kuna uzima, na tutarejezwa tena tukafanywa upya, tukawa ni watu wa ibada. Na kuita leo mtu wa FPCT Mlimani, sikiliza nikwambie, usijute tena, kwa sababu katikati ya ibada ndipo kuna Mungu. Kumbuka ni wapi ambako huyu Bwana wa majeshi amekutoa. Na leo ukikumbuka, lazima ufanye ibada, lazima uelewe ibada. Kuna watu wamefanya mazoea yakapitiliza, yakafarakanisha na mapenzi ya Bwana, lakini leo Mungu ameniambia, mwanangu, zungumza kwa habari ya ibada, watu wajue ya kwamba yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu wa ibada, yupo Mungu wa ibada, bado hajahama, bado hajachange, yuko pale pale, jana na leo na hata milele. Huyo ni Alfa na Omega. Shida tunageuka na tunajitenga na uso wa Bwana. Sikiliza nikwambie, Mungu amesema maneno haya, Mungu amezungumza nami, na hata leo usiku nilipokuwa nikimwomba Bwana, nilimwambia Mungu, fanya ukutane na kanisa lako, turejee tena upya katika ibada. Unaweza ukasimama kwa miguu yako tunapoenda kumalizia, unaweza ukasimama kwa miguu yako tunapoenda kumalizia. Yupo Mungu wa ibada, yupo Bwana wa ibada, yupo Mungu wa ibada, yupo Mungu wa ibada, yupo Mungu wa ibada, yupo Mungu wa ibada. Na kama yupo mtu katikati yetu anatamani atengeneze mahusiano ya Bwana katika ibada yake, sogea mbele tuombe pamoja. Nitafurahi zaidi nitakapokuona umejitia imani ya kutengeneza maisha ya ibada na Mungu wako aliye hai. Kama katikati yetu yupo mtu anatamani kurejea upya kwenye maisha ya ibada, na huu ni uamuzi wa mtu pekee, haiangalii kundi, haiangalii kundi, haiangalii familia. Familia zingeweza kutuzuia na wokovu, lakini zipo ibada za Mungu. Sogea mbele tuombe pamoja, ambayo wewe unaamini kabisa ya kwamba nilijitenga na uso wa Bwana, leo Mungu amesema na mimi. Sogea mbele tufanye mahusiano na Bwana. Tafurahi zaidi nitakapomwona mtu mmoja anachomoka mbele kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yake na Mungu katika jina la Bwana. Wewe ndio mbele, tuombe pamoja kwa ajili ya ibada ya Mungu, maana Mungu ameniambia